Uhali gani mpenzi mtazamaji wa JLTV, karibu tena katika wasaa huu hapa mzuri kabisa wa elimu Tanzania, wasaa ambao unakupa nafasi ya kuweza kujua nini kinachoendelea katika shule mbalimbali hapa Tanzania, ikiwa ni elimu kwa ujumla. Na siku ya leo Global Education Link tumetembelea moja kati ya shule iliyopo Himo mkoani Kilimanjaro. Shule hii ni ya wavulana pamoja na wasichana, lakini vile vile programu ya Find Yourself imeweza kuwanufaisha kwa siku hii hapa. Wameipokeaje? Habari yako?
Habari yangu ni nzuri kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Oningo Heriel Moses. Ndio.
Ni mwanafunzi wa kidato cha ngapi?
Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha sita.
Mchepuo gani bwana?
PCM.
Leo Global Education Link wameweza kuleta programu ya Find Yourself shuleni kwako. Umeipokeaje?
Nimeipokea kwa uzuri kabisa, imenifungua akili kwa yale mambo ambayo mimi nilikuwa natamani kuyafanya, hasa kwenye swala la mechanical engineering, na wamenielekeza kwamba kuna vitu ambavyo tunavifocus ambavyo ni vya kawaida, kwamba na focus labda kwa mfano mechanics ya kawaida, lakini kuna kitu kingine ambacho ni mechanical ambayo inahusiana na electronic na vitu kama hivyo. Ndio.
Kabla ya programu hii hapa, ulikuwa umepanga nini baada ya elimu yako ya sekondari na baada ya programu hii hapa, unadhani kwamba imeboresha au imekupa wazo jipya?
Kwa kweli imenipa wazo jipya hasa kwenye swala ambalo mimi tangia mwanzo nimekuambia kuhusu mechanics, ya kwamba kwa mara ya kwanza mimi niliona tu kwamba mechanics naweza nikaifanya yenyewe kama yenyewe, lakini kuja kugundua kwamba kumbe mechanics ina kitu kingine cha ziada. Na pia kitu kingine ambacho nimejifunza siku ya leo ni kwamba nimepata kujua zile nchi ambazo ziko vizuri kwenye hiyo sekta ambazo zinaweza kunisaidia mimi kuwa vizuri zaidi. Ndio.
Unadhani Scholastica inakuandaa vizuri kwa kufikia lengo lako?
Kwa kweli nikisema kuandaa vizuri nakosea, bali nitasema inaniandaa vizuri zaidi. Ndio, inaniandaa vizuri kabisa katika kila kitu, mazingira, walimu na kila kitu. Ndio.
Umebakisha muda mfupi tu uweze kufanya mtihani wako wa taifa wa kumaliza. Unawaahidi nini sasa walimu wako, wazazi na Watanzania, ukizingatia kwamba serikali imeandaa tuzo za kitaifa za ubora wa taaluma katika elimu? Umewaandalia nini au wategemee nini kutoka kwako?
Kwa kweli wategemee makubwa, wategemee makubwa, kwa sababu hata ushauri ambao siku ya leo nimeupata umenipa nguvu ya ziada kwamba sio muda wa mimi kukata tamaa, kuweka mindset kwamba ni fixed, kwamba siwezi kupata labda A zote wala siwezi kupata moja ya tatu. Hata kwa huu muda uliobakia kila kitu kinawezekana, na naahidi ya kwamba kila kitu kitaenda vizuri.
Moja ya tatu.
Moja ya tatu iko kwangu.
Watanzania hawa hapa wanakutazama, wanataka kusikia kutoka Scholastica kwamba inawezekana tukatengeneza TO.
Kabisa, inawezekana.
Tuwaambie sasa.
Scholastica tutampata TO. Kabisa, ni uhakika.
Na vipi kwenye masomo mengine? Tutegemee tuzo katika masomo?
Inawezekana kabisa kupokea tuzo katika masomo kutoka Scholastica.
Kama tuzo ngapi hivi?
Mungu atakavyotujalia hizo tuzo zitakazowezekana.
Inawezekana kwa idadi ambayo mpo darasani, inawezekana wote mkabeba tuzo.
Ni jambo linalowezekana kwa sababu leo pia tumefundishwa kwamba hamna kitu ambacho kinashindikana. Yaani tusiweke mindset yetu kuwa fixed siku zote. Ndio.
Mimi nikushukuru sana, nikutakie wakati mwema, nikutakie pia masomo mema na maandalizi mema ya mtihani wako.
Kabisa, nashukuru. Na pia niwaambie kitu kimoja, ndugu wapenzi watazamaji, ya kwamba katika Global ndoto yako itatimia.
Amen. Nashukuru sana.
Asante.
Naam, huyu ni mwanafunzi wa kidato cha sita kutoka shule ya Scholastica iliyopo hapa Himo, Moshi, Kilimanjaro. Hii ni JLTV. Mimi ni Daniel Mngoma.